David Lea kutoka sehemu za Nyanza ama Western?
Mimi natoka sehemu za huku hivi, mimi mzaliwa wa huku.
Umezaliwa huku? Asante sana. Mimi naitwa Abubakar, pia mimi nimezaliwa huku tu. Nimezaliwa hapa mtaani. Ndio. Sasa wewe naye ni mtu unashiriki na mafaith hivi, yani maimani imani, kama pengine unaenda church, mosque au unashiriki na temple au unashiriki na kikundi cha Rastafarian
Mimi nashiriki na kina Kikristo.
au Kikristo. Asante. Ukristo pengine Wakristo kwa mapote mbalimbali au madhehebu mbalimbali. Wewe unashiriki na PCEA, Full Gospel, Redeemed, Jehovah Witness ama gani?
Mimi nashiriki na PAG.
Oh, PAG. Asante, ubarikiwe sana. Nafurahi sana kusikia ndugu yangu nashiriki na PAG. Leo ni Sunday, lakini sijaona kama umechangamkia pengine leo kwenda church.
Leo sijaweza kuenda juu ya mashughuli mbili tatu za hapa na pale.
Okay, sasa mimi bado nimekuja na ujumbe. Na ujumbe huu bwana, sijui kama ushawahi kusikia kuhusu Uislamu.
Nimewahi sikia kuhusu Uislamu.
Je, uliambiwa ama unajua kwamba Uislamu ni watu aina gani?
Uislamu aina kukua aina gani azin?
Yaani ni watu wana tabia mbaya, ni wakarimu ama ni watu eh?
Ni wakarimu. Ni wakarimu, si tabia, hawana tabia mbaya, ni wakarimu.
Ushaishi pengine na jirani Muislamu?
Ndio.
Jirani Muislamu pengine ashakuuliza, ashakuelezea pengine kidogo kuhusu Uislamu.
Amenielezelezea kuhusu Uislamu.
Na wewe umekata uamuzi gani? Kwa maana tunavyojua sisi dini ni moja, dini haiwezi kuwa mbili, si kweli?
Dini ni moja.
Na ukisoma katika maandiko ya Biblia unasikia njia iendayo uzimani ni nyembamba. Uongo kweli?
Kweli.
Na hao hiyo njia nyembamba watakaoingia wengi wachache?
Wachache.
Wachache. Ubarikiwe sana. Sasa kati ya Waislamu na Wakristo nani wachache, nani wengi?
Wakristo ni wengi, Waislamu ni wachache.
Kwa hivyo wale wachache ndio watafanyaje?
Wataenda mbinguni.
Asante sana. Unapenda kuwa miongoni mwa wale wachache ama wengi?
Miongoni mwa wale wachache.
Unasemaje sasa wewe bana uje katika Uislamu? Kwa maana Nabii Isa unamjua ni nani?
Labda nieleze.
Isa ni Yesu, Yesu. Kwa Kiarabu tunamuita Isa, Nabii Isa. Wafaransa wanamuita Jezi, wazungu wanamuita Jesus.
Jezi. Oh, Jesus.
Ushanipata eh?
Nimeshakupata.
Sasa mimi bana, hao wote walikuwa ni Waislamu. Yesu alikuwa anaingia katika msikiti, Yesu alikuwa anaingia katika sehemu za ibada, anakwenda kumwabudu Mungu pale. Na sasa wewe kama ndugu yangu unasemaje tu katika, unajua lazima tushikane pamoja, tuende katika sehemu moja ambapo kwamba ile sehemu tunaweza kupata mafanikio pale, au sio?
Sio, ndio.
Sasa unamwaje bwana bro?
Maamuzi nikipata kuwa kuniingiza mimi naingia.
Ala.
Pole pole pole.
Asante sana. Asante. Haina shida. Sasa unasema ukipata kuingiza, basi mimi niko tayari leo mimi kukunini kupeleka tushirikiane pamoja.
Niko tayari.
Asante. Dadangu jambo, ubarikiwe, naomba kusalimia.
Kuja ongea. Kuja uongee.
Nikusalimia tu, siko baya. Utajua kitu utaongea tu.
Kuja usikie. Ni kitu ya maana unapewa. Kuja usikie.
Njoo tu utasikia. Hapa ni ujumbe mfupi tu kwa ajili ya nafsi zetu, nafsi. Karibu. Karibu dadangu.
Wewe
Hata usiondoke shehe, kati hapo karibu. Dadangu kuja pia.
Kuna nini?
Dada ujambo?
Salama.
Ndio, waitwa nani?
Naitwa Irene.
Irene. Aha, Mbiore.
Mbuyande.
Asante na kibono.
Mbuyande.
Kutoka sehemu gani ya Kisii? Kisii, Keroka, Kakame, nini, Suneka, Daraja Mbili au sehemu gani hiyo? Ah, njoo bwana, nataka zawadi yako. Njoo kuchukua zawadi ndio uondoke.
kuna zawadi wanatoka.
Njoo chukua zawadi ndio uondoke ndugu yangu. Njoo chukua zawadi, usiondoke. Ah, njoo ashavuta huyo.
Umekuta hiyo? Sasa nikale aha.
Umesema unashiriki na kanisa gani wewe?
Mimi ni MSDA.
SDA, asante. Unashiriki siku ya Jumamosi kweli?
Eh.
Asante sana. Na mimi pia vile vile ni mmoja katika Waislamu, waumini wa Kiislamu. Tunaendelea na ibada zetu, yaani sisi kila siku tunakwenda katika nyumba za ibada, tunakwenda kusali kule. Sasa ndugu yangu.
Aha.
Ndio.
Sasa nisemaje?
Mungu aliye juu mbinguni anajua wachoyo wa yupo.
Ndugu yangu Kevin, sio?
Evans.
Evans. Sasa bwana Evans, tumepata kwamba kumbe waliolala katika Kristo mfanyaje?
Wamepotea.
Je, na unapata kwamba wewe kumbe ulifuata kina nani hapo mwanzo?
Si ni wazazi.
Wazazi. Sasa hebu sikia Yesu mwenyewe anasemaje? 5:31. 5:31. 5:31.
Nasema hapa sasa tuanze hapa 5:30, nasema 30. Yohana 5:30. Basi tuko na ndugu yangu Evans hapa, tunazidi kujadiliana kuzungumza mambo mawili matatu. Nasema hivi Yesu anasema ampendaye baba au mama kuliko mimi, andiko hilo anatafuta astahili katika uzima wa milele. Yaani mtu yote anampenda Yesu anapenda mama au baba kushinda Yesu, mtu huyo astahili katika uzima wa milele. Ushanifahamu?
Kabisa.
Sasa ndugu yangu, wewe kama ndugu yangu ambaye kwamba umetembea na ndugu yangu Muhammad Hassan na unamuona Hassan akienda kwa msikiti, wewe unaenda kanisani. Je, kuna faida yote unapata kule kanisani?
Faida iko.
Leo umeenda?
Leo sijaenda.
Kwa nini?
Niliamkia job.
Uliamkia job, asante sana. Lakini watu waliopewa sheria ya kuabudu kama Jumamosi ama Jumapili waliambiwa kwamba wasifanye kazi siku ya saba, yani si ndio? Lakini wewe umeenda job, si kweli?
Ukweli.
Kwa hivyo ndio Uislamu ni dini ambayo kwamba unafanya kazi na uko unafanya ibada. Dakika 5 unakwenda msikiti, unatoka unaendelea shughuli zako. Unanipata ndugu yangu?
Ukweli.
Sasa wewe ndugu yangu, wewe kwa Muislamu haikuhitaji wewe kununua sijui nini wala kufanya nini wala. Unajua kuna watu leo wanabatizwa chini ya bendera, kuna watu wanaruka moto, kuna watu unaona bana wanangolewa kama wale Jomaria wanangolewa meno sita. Ushanifahamu?
Wengine wanaweka mshumaa kwa kichwa.
Lakini unaona bana? Ushanipata bana?
Mm.
Kwa hiyo tunapata kuona kwamba wewe karibu sana katika Uislamu, kwa maana Uislamu ndio dini ya manabii, dini ya watu wote inshallah.
Nishakupata.
Yesu alikuwa Muislamu.
Sasa hivi
Wewe kwa Muislamu haikuhitaji wewe sijui kuandikiwa barua ama wewe sijui kwenda kufanya nini, hapana. Kwa Muislamu ni dakika moja tu unasilimu, alafu basi mambo yanakwisha. Unaona?
Mm.
Kwa hivyo sisi tunakaribisha, wewe sio na wasiwasi wote, sisi tunakaribisha sana.
Ndani mbana
Swafi, swafi, swafi.
Mtana inshallah. Unajua kwa kawaida palipo na mambo ya Mungu shetani hakosi. Kwa hivyo ndugu yangu unasemaje?
Mm.
Yesu alikuwa anaenda msikiti. Ama una swali yote ya kuuliza pengine kabla tujakwenda mbali? Wewe unaamini katika waungu wangapi?
Mmoja.
Mungu mmoja. Je, unaamini Mungu amezaa?
Amezaa ama amezaliwa ama unasema aje?
Mungu yani wewe unaamini Yesu mwana wa Mungu?
Kabisa.
Asante. Mtoto wa nyoka anakuwa mtoto wa mbuzi,
Nyoka tu. Ni hivyo hivyo.
mtoto wa Mungu.
Ni Mungu.
Kwa hivyo unakuwa na Mungu wangapi?
Mmoja.
Mungu na mtoto wake umesema pia anakuwa nani?
Mungu ni mmoja.
Mungu ni mmoja.
Mm.
Kwa hivyo je, hana mtoto? Qur'ani inasema lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, hakuzaa wala hakuzaliwa na wala hana mfano wake. Yaani Mungu hakuzaa. Ukisema Mungu amezaa unamaanisha kwamba Mungu ni mzazi na Mungu ana kizazi. Leo kwa mfano watokea watoto wa Mungu 20 hapa waseme kila kitu wanapora hapa, mtawazuia? Utasema ni mali ya baba yao.
Mm.
Hii ni mali ya Mungu. Umeshafahamu? Mungu ni baba yetu, Mungu ndiye ameumba. Si kweli?
Kabisa.
Lakini sasa unaona katika Qur'ani inasema Mungu hakuzaa, Mungu si mzazi. Na pia katika Biblia Yesu alikataa ni mwana wa Mungu, alikataa.
Kabisa.
Anasema ni mwanadamu. Unajua hivyo? Sasa unangoja nini ndugu yangu? Wakati wa kusilimu ni sasa. Yaani wakati wewe kuingia katika Uislamu ni muda huu. Ushanifahamu? Nikupe hapo kidogo. Kuna some messages inshallah hapa upate. Unaona sasa hii shika moja. Hii pia tunaweza tusome tu ndugu yangu. Sasa ndugu yangu, Uislamu ni dini ya mahaba, dini ya mapenzi, watu kupendana, watu kuishi pamoja. Leo kwa mfano Waislamu wana namna moja ya ibada. Uislamu dunia nzima. Ukiangalia Waislamu wanaangalia Mecca. Sisi Waislamu wengine wanaangalia Central, wengine wanaangalia East, wengine wanaangalia West. Hapana, tunawekeza sehemu moja pale. Unapokwenda katika swala la ibada, utapata Muislamu anavua viatu kwanza. Baada ya kuvua viatu anaingia katika sehemu ya ibada, kisha anaosha miguu, anatawadha. Baada ya kuosha miguu anaingia katika msikiti. Anaingia ndani ya nini?
Msikiti.
Msikiti. Unaona utaratibu huyo?
Ndio hiyo.
Unaona, lakini kanisani si mnaingia tu na viatu.
Kabisa.
Sasa hebu sikia Musa anaambiwaje?
Katika kitabu cha Kutoka 3:3 Musa anaambiwaje katika Kutoka 3:3? Kutoka 3:3 Musa anaambiwaje Kutoka 3:3? Naona bana. Kutoka 3 mstari wake ni wa 3, nasema hivi: Musa akasema, nitageuka sasa nione maono haya makubwa, kwa sababu kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamuita kutoka katikati ya kile kijiti akasema, Musa, Musa. Musa akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribia hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahala hapo uliposimama ama unaposimama ni nchi takatifu. Kwa hivyo Musa anamwambia Musa asisimame katika sehemu hiyo, kwa maana hapo aliposimama ni nchi gani?
Nchi takatifu.
Takatifu. Kumbe katika sehemu ambayo kwamba ni nchi takatifu ama ni sehemu takatifu, watu wanafaa kufanyaje?
Kuvua viatu wengi.
Asante. Kwa hivyo wewe ukiona watu tu wanaingia katika sehemu moja za ibada na sehemu hiyo si takatifu, sehemu hiyo wanaingia tu na viatu, kumbe sehemu hiyo inakuwa sio nini?
Sio takatifu.
Kumbe na nyinyi pia mnaingia katika, karibuni kina mama bana, karibuni hapa niwasalimie kidogo. Kumbe na nyinyi mnaingia katika sehemu sio nini? Kumbe na nyinyi pia mnaingia katika sehemu gani? Sio
isiyo takatifu.
Kumbe sehemu takatifu watu wavue nini?
Wanavua viatu.
Na ni sehemu gani hiyo watu wanavua viatu?
Ni msikitini.
Msikitini. Kumbe msikitini sehemu gani? Karibuni, karibuni tu hapa niwasalimie kina mama kidogo, hawa kina mama ni majirani. Nataka niwasalimie sana. Hata wewe je, nikusalimie. Ujambo?
Jambo.
Ndio, ndio. Chemua Mungu anaitwa nani? Nikuja mama nikusalimie na wewe pia. Asante sana. Leo tuko katika haya maziara kidogo, tunatembea, tunawakaribisha watu katika Uislamu. Unasemaje?
Sio mbaya.
Ukiamua unaweza kuwa na swali yote pengine ungependa utuulize.
Sina swali kwa sasa.
Na mami, njoo kidogo nikusalimie. Ngoja nikusalimie kidogo. Uko sawa? Sawa, karibu karibu. Mimi naongea na wazee wangu hapa. Kumbe sehemu takatifu watu wanavaa vua nini?
Ndula, viatu, kama ni viatu.
Viatu. Asante sana. Pia sehemu takatifu watu wanafaa kusujudu. Kusujudu ni kuweka paji la uso chini. Sasa hebu tumuulize Yesu. Alipokwenda sehemu takatifu alifanyaje? Wewe unamfuata Yesu au umfuati? Unamfuata eh? Mathayo, tunakwenda katika Mathayo 10, Mathayo 26:39. 26 26:39 inasema 26:39 inasema hivi. Inasema kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani itwayo Gethsemane, akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe. Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka. Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Akaenda mbele kidogo, Yesu akaenda mbele kidogo, akaanguka kifudifudi, akaomba akisema. Kumbe Yesu anaomba Mungu akisema, wakati ameelekeza kichwa wapi? Chini.
Chini.
Chini kifudifudi, unaweka paji lako la uso wapi?
Chini chini.
Na watu gani hufanya hivyo?
Waislamu.
Kumbe Yesu alikuwa nani?
Muislamu.
Lakini wewe, kumbe wewe sio nani?
Hey.
Muislamu. Na Yesu jina lake la pili anaitwa Kristo, si ni kweli? Na Yesu alisema watatokea wapinga nani? Watatokea wapinga Kristo, si ni kweli? Kwa hivyo ukiwa utapinga alivyofanya Kristo, wewe unakuwa wewe pia umempinga, unakuwa pia wewe unampinga nani?
Utakuwa umempinga Yesu.
Tunapata Yesu wakati wa ibada alifanya nini? Alisujudu. Na pia wakati wa ibada akaingia ndani ya nyumba inaitwaje?
Msikitini.
Msikitini. Kumbe ili na sisi tupate kufaulu hapa katika maisha ya dunia, tukimfuata Yesu tutaingia katika nyumba inaitwaje?
Msikitini.
Tukiingia kwa msikiti tutakuwa dini gani?
Muislamu.
Kuanzia lini?
Kuanzia sasa hivi.
Yaani wewe usikimbie. Kwa Muislamu ni kutaja maneno machache tu, unasema nakiri kwa moyo wangu ya kwamba Mungu ni mmoja, Muhammad ni mtume wa Mungu, Yesu ni mtume wa Mungu na manabii wote ni mtume wa Mungu, basi umekuwa Muislamu. Kwa hiyo maneno unaonaje, ni mazito kweli?
Hapana
Sasa mengine huyu rafiki yangu atakufundisha na pia sisi tutakutafutia vitabu vingine tukufundishe zaidi. Sawa sawa ndugu yangu.
kabisa.
Sasa ili wewe kwa Muislamu ni maneno tu hayo utarudia, sema ashhadu
Ashhadu
alla, weka kidole chako hivi cha shahada. Kidole chako hivi. Ama tuanze sema bismi lahi rahman Rahim.
bismi lahi Rahman Rahim.
Ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Ashhadu alla ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Nakiri kwa moyo na kutamka ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah, ila Allah, Mwenyezi Mungu wa pekee, Mwenyezi Mungu mmoja, na Muhammad ni mtume, na Yesu ni mtume, na Musa ni mtume.
Nakiri kwa moyo na kutamka ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila ila Allah, Mwenyezi Mungu wa pekee, Mwenyezi Mungu mmoja. Muhammad ni mtume na Yesu ni mtume na Musa ni mtume.
Basi tayari kwa haya maneno umekuwa Muislamu. Unapenda jina gani ndugu yangu? Nawe njoo basi tumalize, njoo nawe tumalize. Unapenda jina gani? Kuna Isa, kuna Ali, kuna Abubakar, kuna Muhammad, kuna Yusuf.
Jina gani ya Kiislamu ungependa kuitwa?
Tunakuja kwako. Unapenda gani? Ama kwanza kabla tupate jina kabla uchague, tumalize na huyu kabisa. Ili kuwa Muislamu weka kidole chako hivi cha shahada. Hii moja hii ya kulia, simamisha hivi. Sema ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Ashhadu alla ilaha illallah wa ashhadu washhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Ashhadu alla ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja Allah, na Muhammad ni mtume wake.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja Allah, Muhammad ni mtume wake.
Sasa katika majina ya Kiislamu wewe bro unapenda gani? Kuna Ali, kuna Hassan, kuna Muhammad, kuna Ibrahim, kuna Yusuf, kuna Muhammad, kuna Isa, kuna Musa, kuna Ibrahim. Unapenda gani?
Isa.
Isa. Aha, takbir, Allahu akbar. Kuanzia leo ni Isa. Jina lako la nyumbani unaitwaje?
Devi.
Devi. Ingine?
Lea.
Lea. Utaitwa umechagua jina gani ya Kiislamu?
Isa.
Utachagua Isa Lea.
Isa Lea.
Isa Lea. Hii jina lingine Devi inatoka kwa maana jina ya kubatizo, si kweli?
Toka. Safi.
Aha, ndugu yangu nao unapenda gani wewe?
Suleiman.
Suleiman, mashaallah. Ndugu yangu anapenda Suleiman. Karibu sana ndugu Suleiman, karibu sana ndugu yangu pia nyote mliosilimu. Alhamdulillah, katika wale wanatufuatilia, pia tuko katika mji wa Kaptembwa na tumefikisha dawa kiwango cha haja, na alhamdulillah tumepata watu waliopata hidayah na kusilimu inshallah. Kwa hivyo hayo mengine tutaweza kuzungumza inshallah. Kwa hivyo kwa siku ya leo tunatamatisha kwa kusema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.